Na bila shaka hujambo popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuyapitia ama kuvipitia vichwa vya habari vya magazeti ya michezo mbalimbali ambayo yamepata kuandikwa leo hii nchini, na tunayo mengi ya kukuhabarisha, lakini pia kukujuza kupitia magazeti haya pamoja na kuyachambua na kuyaleta kwako. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Nipashe, kurasa za nyuma limeandika ya kwamba Simba beki Mkamerun kimeeleweka, milioni 359 za kubarika kumng'oa fundi wa kukaba, Cotton Sports yenyewe yasema. Huku taarifa kuhusiana na habari hii inaeleza ya kwamba habari nyingi kutoka kule nchini Ghana zinadai kuwa klabu ya Kameruni imekubali sasa kumuuza beki wake wa kati Malone kwa klabu ya Simba baada ya kukubaliana na dau lililopelekwa mara ya pili. Hizo ndizo taarifa zinazohusiana na tetesi za usajili za Simba kunasa saini ya beki huyu Mkameruni. Lakini taarifa nyingine ambayo iko kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo huku limeandika Gamondi apewa rungu Yanga. Huyu Gamondi ni Miguel Angel Gamondi, ni kocha mpya ambaye amekwisha kutambulishwa. Sasa yeye ameshapewa rungu la kufanya sajili, lakini pia kuamua kila ambacho anaweza akakifanya kikawa bora zaidi kwa ajili ya kuimarisha kikosi kwenye msimu ujao, huku taarifa zikisema kwamba tayari wakufunzi ama wakurugenzi wa ufundi wa timu hiyo wako katika kupitia tathmini ya ripoti ya kocha aliyepita kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha msimu ujao, huku Yanga wakiwa wamekwisha kumtambulisha Gamondi ambaye amekuja kuchukua nafasi ama amemrisi wa Nasreddine Nabi. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo kwenye nje ya gazeti hili ni gazeti la Mwanaspoti, ambayo leo hii gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz. Tunajua Mikel Arteta amekuwa akikwazwa namna ya matokeo ama na aina ya matokeo ambayo ameyapata huku akisababisha kukosa ubingwa mbele ya Manchester United, Manchester City. Kwa hiyo ameamua sasa kufanya sajili. Sasa taarifa nyingine ambayo iko kwenye gazeti la Mwanaspoti, kipata nakala yako utaweza kulisoma zaidi, ni sasa itakuwaje Mkude apewa mkataba Yanga abadili kikosi cha Gamondi. Taarifa ya picha, habari picha ikimuonyesha Jonas Mkude. Taarifa nyingine ni aliondoka Simba amtaja Firi, eleza jamaa anachofanya mazoezini. Taarifa hiyo iko ukurasa wa pili, huku kikosi pale cha Yanga kikionyeshwa Djigui Diarra, Juma Shabani, Mwamnyeto, Baka, Lomalisa, katikati amewekwa Mkude, Max Aziz Ki, Musonda, Mayele na Lilepo. Lakini taarifa nyingine, huyu Ajay anatisha nyie. Taarifa nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa 17 kwenye gazeti hili ni usajili wa Azam ulifeli hapa. Tukienda kumalizia na gazeti la Habari Leo michezo limeandika Gamondi atamani rekodi za Nabi. Kocha huyu ambaye anakuja sasa kukinua kikosi, huku wadau mbalimbali wakisema kwamba anaamini atafanya vyema kama alivyofanya Nabi. Okwa aibua mapya Simba ni taarifa nyingine ambayo iko huko bodi ya ligi. Asanteni wadau, taarifa ambayo inahusisha na ile taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi ikiwashukuru wadau mbalimbali wa michezo hapo jana. Lakini pia Gor Mahia mabingwa Kenya, taarifa inapatikana ukurasa wa 22. Hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo zinapatikana kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo, lakini yako magazeti mengi. Leo hii tumekusogezea machache kati ya hayo mengi.